Kama inavyosisitiza mafundisho ya dini yoyote ile, kutoa sadaka ni miongoni mwa majambo muhimu sana na maagizo makubwa sana ambayo anayasisitiza Mwenyezi Mungu. Maagizo hayo leo yanatimizwa kwa vitendo kabisa hapa maeneo ya Kariakoo, na kama ambavyo aliahidi jana kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, Twitter, Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz atakuwa akigawa mkono wa Idi kwa wananchi mbalimbali. Shughuli hiyo tayari inaendelea. Hapa ni Kariakoo, zoezi hili linaongozwa na kaka yake na Nasibu Ricardo Momo, ambaye hapa kuna watu mbalimbali, wanaume, wanawake, watoto kwa wakubwa, wakiwa wamefika hapa kuhakikisha kwamba wanapata mkono wa Idi. Kama ambavyo jana aliahidi CEO Diamond Platnumz kwamba atatoa mkono wa Idi, na tumeona mmefanya katika maeneo mbalimbali hapa Kariakoo. Tukio zima umelionaje na unalizungumzia vipi?
Kwanza hii walikuwa wanafanya kila sikukuu. Kila ikifika sikukuu kama hii ya Ramadhan, baada ya Ramadhan yeye huwa alikuwa anafanya, lakini alikuwa anafanya kwa upande mmoja tu, maeneo ya Tandale pekee. Lakini tukakaa kama uongozi tukashauriana, tukasema Diamond, wewe una mashabiki wengi sana hapa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa jumla. Kwa unapotoa kwa upande mmoja inakuwa haileti maana. Kwa nini tusitoe kwa maeneo, mfano Temeke, Ilala pamoja na Kinondoni? Kwa hiyo ikawa imejumlishwa kwa pande zote mbili. Kwa hiyo unapotoa Tandale na maana unakuwa ujumla wa Kinondoni nzima. Unapotoa Ilala, Kariakoo na maana inakuwa ni Ilala nzima. Unapotoa kwa Temeke na maana inakuwa ni Temeke, wilaya Temeke nzima. Na hii kufanya kwamba maana yake kwamba hatuna kikubwa, hicho kidogo tulichonacho kuwapa baadhi ya ndugu zetu wenye uhitaji na bado nao washerehekee sikukuu. Lakini tumeona wito umekuwa mkubwa sana. Kwa hatuna budi, ina maana kwamba tunaweza tukarejea tena baadaye kwa ajili ya kuendelea na hizi huduma ambazo kila mtu arizike na afurahi kabisa.
Insha Allah, panapo sikukuu nyingine hizi tutegemee pakubwa zaidi kwa baadaye, kwa maana ya kwamba pengine kutoka nje ya Dar es Salaam na kwenda huko mkoani, ingawa pia time hii nimeona kuna Morogoro pia kule kwa Babu Tale.
Huu ndio mwanzo, na ukiangalia vizuri kama unakuta sasa hivi tumefanya mikoa mitatu: Kigoma, Morogoro na Dar es Salaam. Ina maana panapo majaliwa kwa mbeleni, kila siku tunazidi kwenda mbele, Mungu akifungua zaidi, basi tunaweza tukafanya kwa mikoa mingi zaidi na zaidi. Kwa sababu Diamond ana mashabiki wengi Tanzania, si Dar es Salaam peke yake.
Kwa kumalizia, wasanii ni wengi, watu wenye kipato kikubwa ni wengi, lakini si kila mtu ambaye anatoa sadaka kama ambavyo imefanyika hivi. Wito wako ni upi kwa watu wenye vipato wengine?
Unajua pia ukibarikiwa kutoa nao ni wito, Kutoa ni jambo gumu sana na sio kila mwanadamu amejaliwa kutoa. Lakini pia watu wapata chachu ya kutoa. Haimaanishi watu watasema mbona unatoa huku unajirekodi. Hapana, inama la malu. Naangalia nia yako. Kama nia ya kujionyesha basi utapata malipo ya kujionyesha. Ila ukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu utakikuta hapa pamoja na huko tunapokwenda akhira. Lakini lengo kubwa sio kujionyesha. Lengo kubwa kusaidia jamii, kusaidia ndugu zetu na si kumpa mtu mabilioni. Hicho kidogo bado ni asherehekea sikukuu. Sikukuu ni siku moja tu basi. Bado ni apate kula nyama kidogo, pilau naye kidogo at least, atapata vijisoda, maji at least naye asherehekee. Sio sisi, sio unasherehekea peke yako afu ndugu zako wanakufa na njaa, ipendezi.